Starlets ikiilemea Bunyore Starlets boma 3-0.
Na shule ya msingi ya Mpesa Academy ndiyo mabingwa wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya mpira wa pete kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 15 ya Nairobi Academy baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 10-6 dhidi ya Brook House Karen kwenye fainali iliyochezwa hapa jijini Nairobi.
Mpesa Academy iliilaza Braeside mabao 9-2 kwenye hatua ya robo fainali kabla ya kuwalaza wenyeji Nairobi Academy kwenye nusu fainali.
The tournament was a really fun experience, playing with every team and improving from last time. We learned very many new skills and I'm proud of everyone that played this game.
Kikosi hicho kiliandikisha ushindi wa mabao 10-6 kwenye fainali na kutawazwa mabingwa.
Tournament was really tough. I'm super proud of my team as captain, super proud of myself for the way I played. I think every school over here deserved to win, but obviously there can be only one winner. So.
Braeburn Garden Estate ilimaliza ya tatu baada ya kuilemea Nairobi Academy mabao 9-5 kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu.
Once we start having under 15, it helps so that builds skills and helps the students grow talent as they move up towards the national team.
Kwenye michuano ya kombe la Plate, Green State iliilaza Rusinga mabao 10-5.
We are seeing great performance in the national team, and we hope that the Netball Association will be able to come down to schools to tap more talent and ensure that we improve the game in this country.
Zaidi ya timu 20 zilishiriki mashindano hayo ya siku moja. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.
Vizuri sana.